Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwili wa dereva Hiace Hendry Kiwia mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Mnazi Msaranga, ambaye polisi inadai alijinyonga akiwa mahabusu, umezikwa Septemba 30 usiku, huku ndugu wakiibua mambo matatu yanayodaiwa yana utata kuhusiana na kifo hicho. Utata huo ulitajwa jana wakati ukoo uliposoma taarifa ya uchunguzi wa kidaktari uliofanywa katika hospitali ya rufaa ya KCMC na daktari kutoka jijini Arusha mara baada ya kumalizika kwa maziko. Akizungumza na wanaukoo wa Kiwia, kaka mkubwa marehemu Hudson Kiwia amesema kuwa taarifa ambayo walipewa na daktari kuhusiana na kilichosababisha kifo cha ndugu huyo kimebaini kuwa alinyongwa na kitu kinachosadikiwa kuwa ni waya, ambapo alikosa pumzi na kupelekea umauti wake. Aidha, amesema kuwa taarifa ambayo ilitolewa na polisi kuwa alijinyonga na suruali aina ya jinsi sio ya kweli, kwani alikutwa na alama kwenye koo na jeraha, huku akiwa amevalishwa bukta nyeusi ambayo wanadai ilikuwa sio yake.
Kazi. Henry Douglas Kiwia mpaka mara ya mwisho alikuwa ni dereva wa Hiace. Maelezo ya kifo. Henry Douglas Kiwia alikamatwa na polisi siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2018 saa 5 asubuhi. Familia ilimfuatilia siku hiyo, hawakufanikiwa kumwona. Pia familia ilifuatilia siku ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu bila kufanikiwa kumwona. Siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2018, mama wa marehemu alipigiwa simu na askari ambaye hakujitambulisha. Alisema kwamba mtoto wake amefariki na yupo mochwari Mawenzi. Familia ilienda mochwari na kumkuta marehemu akiwa tayari amehifadhiwa kwenye jokofu. Upelelezi wa tukio hili bado unaendelea kwa kutumia vyombo vinavyohusika. Henry Douglas Kiwia alifariki akiwa na umri wa miaka 39 na ameacha mtoto mmoja wa kiume.
Naye mwenyekiti wa waendesha Hiace mkoani Kilimanjaro, Cuthbert Tem, amesema kuwa msiba huo umewagusa na kuwasikitisha sana, kwani baada ya kufuatilia walipewa majibu ambayo hayaridhishi kuhusiana na kifo cha mwenzao. Pia amesema kuwa anaomba polisi waliohusika na mauaji hayo ya kinyama wachukuliwe hatua za kisheria.
Msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwani baada ya kusikia hizi taarifa hizi za msiba, kwanza tulipata mshtuko, hatukuamini, na baada ya kufuatilia tukupewa majibu yasiyoridhisha, kwa kweli yalitugusa sana.
Katika ibada ya mazishi iliyoongozwa na mchungaji wa kanisa la Kiruteri usharika wa Kiboriloni, mchungaji Suleiman Maro, amesema kuwa japo familia hiyo imepata pigo na jeraha kubwa, maneno ya Mungu ndiyo yatakayowafariji, kwani watu wamepoteza amani na upendo, ndiyo sababu mambo kama hayo yanatokea katika jamii zetu. Taarifa zinadai kuwa Henry alikamatwa yeye na mwenzake Obasanjo Kitiwi jirani na stendi ya Kiboriloni Ijumaa ya Septemba 21 saa 5 asubuhi na polisi waliokuwa doria na kupelekwa kituo kikuu cha polisi Moshi. Ndipo Septemba 24 polisi walipeleka taarifa nyumbani kwao kwa kijana huyo amefariki kwa kujinyonga. Tukio la kijana huyo kudaiwa kujinyonga akiwa mahabusu liliibua hisia tofauti kutoka kwa ndugu na baadhi ya wakazi wa mjini Moshi, ambapo anadaiwa kujinyonga Septemba 24 mwaka huu.
Moja kwa moja tukapande kaburi. Baba wakubwa na wadogo wafuate hapo nyuma na waenzi wao tafadhali. Kaka wa marehemu na waenzi wao wakiongozwa na kaka Frenki. Frenki na waenzi wenu tafadhali karibuni tukapande kaburi.
Tuachie nafasi waweze kuzunguka, watu ni wengi wanapenda kuzunguka na kupanda kaburi. Kila mmoja anatamani aweke ua, lakini muda ukifika utakaribishwa. Dada wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa.